أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة، ويا بابا نجاة الأمة. يا ليتني ثم يا ليتني كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumo katika masiku na siku ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tumo katika mwezi wa Muharram, mwaka mpya wa Kiislamu, lakini ni mwezi ambao unaingia kwa Waislamu ukiwa una matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni kwamba ni mwaka mpya wa Kiislamu, na kama tujuavyo, mtu anapobadilisha mwaka kwenda katika mwaka mwingine ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa umri akaweza kuona mwaka mwingine wa Kiislamu. Ni jambo la furaha kwa kweli mtu anapotoka katika stage fulani kahama mwaka uliopita, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambariki kuona mwaka mwingine. Hii ni nukta ya kwanza ambayo twaipata kutokana na tukio hili la kuingia mwezi mtukufu wa Muharram, kwamba ni mwaka mpya wa Kiislamu, tunakuwa tumeingia ndani ya mwaka mpya. Lakini tukio lingine la pili ni tukio ambalo la kuhuzunisha, nako katika masiku kama haya ya mwanzo wa mwezi wa Muharram ndipo kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kizazi chenyewe cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliuawa kikatili vibaya mno katika sheria na historia na mifumo na tafsiri. Na mtaona Tutaelezwa mambo mbalimbali yaliyopita katika mwezi huu wa Muharram. Sasa kubwa ambalo litaelezwa sana ni huzuni kubwa ambayo imewakuta kile kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya ni kwa sababu katika Uislamu tunaongozwa viongozi wako matabaka matatu, viongozi katika Uislamu, na hata daraja zao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daraja ya hivi ya matabaka haya matatu ya uongozi katika Uislamu pia yanatofautiana. Tabaka la kwanza katika uongozi wa Kiislamu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo kiongozi namba moja. Tabaan hapo ukiwa umeacha, kwa sababu wa kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama waliyukum Allah, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wa rasuluhu, na yule Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ile ni tabaka la kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye kiongozi wa Waislamu, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabaka la pili, kisha masahaba bwana Mtume, kisha kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabaka la tatu, kisha masahaba wa bwana Mtume. Sasa tuache nazungumza uongozi wa wanadamu, ni matabaka matatu. Uongozi wa kiwanadamu katika ulimwengu wa Kiislamu, maana yake tuachane na uongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule uongozi wa kiwanadamu. Sasa kiongozi wa kwanza katika ule uongozi wa kiwanadamu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo namba moja katika uongozi wa Uislamu. Kisha ni itratuhu at-tahira, kisha nkile kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kizazi chake baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika uongozi ule wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, uongozi namba mbili ni itratuhu at-tahira, ni kile kizazi chake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha namba 3 ni as-sahaba. Stage namba 3 ni masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa mujibu wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, tuna haya madaraja matukufu matatu: Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mazungumzo ya darsa zangu kama unwani ilivyotangazwa kwamba tutazungumza hiki kizazi cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi katika umma wa Kiislamu na jamii za Uislamu, mara nyingi mazungumzo yanakuwa ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama kana kwamba vile hii itratuhu tahira, hiki kizazi cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye hii level ya pili, kana kwamba hakipo au hakikuwekwa au hakina nafasi. Lakini uhalisia wana nafasi, na ndio hii nataka tuzungumze kwamba kizazi cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambacho kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam ndiyo tabaka la pili la uongozi, ndiyo tabaka la pili tukufu katika uongozi wa Kiislamu, ni itratuhu at-tahira, ni kile kizazi kitukufu cha bwana Mtume. Na Qur'ani, aya za Qur'ani zimeteremka kuhusu kizazi cha bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo nitazungumza na aya moja, nitaanza kuwazungumza Hiki kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni tabaka la pili katika uongozi wa Kiislamu, nitazungumza zile aya ambazo zimeshuka kuwahusu Ahlul Bait alayhimussalam, aya zilizoshuka kuwazungumza Ahlul Bait alayhimussalam. Na hapa ni muhimu tukafahamiana vizuri. Aya ya kwanza ni aya inayopatikana katika Suratul Ahzab aya 33. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankumur rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Kiswahili anasema hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anataka kukuondoleeni uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kukutakaseni utakaso mkubwa kabisa. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika Qur'ani kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakinga na machafu, hawawezi kuyafikia machafu, hawawezi kuyafanya machafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakinga na amewatakasa, amewatakasa watu hawa. Sasa watu gani kwa mujibu wa aya hii? Ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa na kuwakinga na machafu? Hawatendi madhambi, hawaendei madhambi makubwa makubwa. Hadha kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlus Sunna, kwa maana hawa wana al-ismatu min al-kaba'ir, yani hawa Mwenyezi Mungu kawakinga, hawawezi kuyaendea na hawawezi kufanya madhambi makubwa. Lakini kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait kwamba wana al-isma mutlaqa, kwamba wao hawawezi kuyaendea yale madhambi makubwa makubwa, kadhalika hawawezi kuyaendea yale madhambi madogo madogo. Hapa ikhtilaf baina ya Sunni na Shia ipo kwamba hawa waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madhambi, Ahlu Sunna wanasema Mwenyezi Mungu kawakinga na yale madhambi makubwa makubwa, yale madhambi makubwa makubwa katika Uislamu hawa hawawezi kuyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawakinga na madhambi haya. Kwa nini? Kwa sababu wakichelea kubakiza kwamba iwe isma yao ka ismatil anbiya, ili isije ikawa kule kukingwa kwao kuwe kumekingwa sawa sawa na mitume. Kwa hiyo ndo wakasema hawa wana isma minal kabair, yani wamekingwa kutenda madhambi, lakini madhambi makubwa makubwa, ili wasifanane na mitume katika isma, kwa sababu mitume wamelindwa na madhambi makubwa makubwa na madogo madogo. Manake hawawezi kufanya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ma yunafi almurua, hata jambo linalomuondolea mtu, linalomuondoshea mtu heshima, linalomuondoshea mtu umaana. Wao hawawezi kufanya yale mambo ambayo lao mtu akiyafanya humuondoshea maana, yaani huonekana ni mtu ambaye hana maana au kufanya mambo ambayo hawafanyi mitume. Lakini kwa mujibu wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhimussalam, kwamba hawa Ahlul Bait alayhimussalam, hawa waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahumul isma almutlaqa, kwamba hawa wana isma ya moja kwa moja, yani Mwenyezi Mungu kawakinga Na madhambi makubwa madogo, wa hata ma yunafi almurua, hata yale ambayo yanawaondosha heshima zao, yanawaondosha hadhi yao, yanaweza kuwafanya wakaonekana watu wasio na maana. Yale pia yameondoshewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa madhhab ya Ahlul Bait. Kwa hiyo mpaka hapa pana nukta ambayo tukubaliana kwamba al-isma, neno isma, yani watu waliokingwa kwa mujibu wa Sunni na Shia, watu waliolindwa na Mwenyezi Mungu na kukingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na madhambi, levo ya kwanza ni mitume, kisha levo ya pili ni hawa Ahlul Bait, hawa nyumba ya Bwana Mtume. Sasa ikhtilafu yetu sisi ni kwamba je, wana isma kama isma ya mitume au wana isma wamekingwa kama walivyokingwa mitume au wamekingwa chini ya daraja la mitume? Hapa ndo palipo na nini na ikhtilafu, lakini sote tukubali kwamba Ahlul Bait alayhimus salam wana isma. Sote tukubaliana Ahlul Bait wana isma, lakini sote tukubali kwamba al-ismatu laysat lis-sahaba. Sote tukubali kwamba masahaba Bwana Mtume hawajakingwa na madhambi makubwa makubwa na madogo madogo. Tukubaliana kwamba masahaba Bwana Mtume hawana isma, lakini wenye isma ni nani? Wenye isma ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha daraja la pili mwenye isma ni wale Ahlul Bait alayhimus salam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah. Ndio wafasiri walipokuja kutafsiri isma wakasema almaana, maana yake almanu ni kuzuiliwa, walhifdhu na kulindwa, walwiqaya na kukingwa. Yani kwa lugha nyingine kwamba Ahlul Bait alayhimus salam wamezuiliwa na Mwenyezi Mungu, wana kizuizi ambacho kinachowazuia kutenda makosa na madhambi, wamehifadhiwa na kutenda na makosa na madhambi, wamewekewa kinga ya kutenda makosa na madhambi. Hiyo ndo nukta ya msingi. Ndo maana hii almanu walhifdhu walwiqaya, kuzuiwa kwa maana hiyo ya isma, na alhifdhu na kuhifadhiwa, walwiqaya na kulindwa. Hivi hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana hiyo hiyo kaitaja ndani ya Qur'ani pale aliposema katika Suratu Hudi aya ya 43 akisema la asima liyawma min amri llahi, hakuna kinga wala kuhifadhiwa wala kulindwa leo kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man rahima, kwa maana adhabu itawakabili. Hakuna chenye kukukingeni na adhabu, hakuna chenye kuzuia nyinyi kuipata adhabu, hakuna chenye kuwa ni kinga yenu kuto kupata nini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema ai la mani'a wala hafidha min amri llahi ta'ala, adhabu itapita tu siku ya Kiyama kwa wale wenye kustahili adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija katika aya nyingine alipoizungumza isma akasema wa'tasimu bihablillahi jamia, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa na maana tamassaku bihi, ikamateni, wamtani'u bihi, najizuieni hiyo al-isma, najizuieni kwa kwamba hiyo minadhalal, kutokana na kupotea.
Sasa hao ni Ahlul Baiti alayhimussalam, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawakinga. Sasa turudi katika tafsiri hiyo ya aya katika Suratul Ahzab, aya tumesema ya 33, kwamba Ahlul Baiti ni viumbe pekee baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni viumbe pekee waliopewa kinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya madhambi na makosa na kusahau na mambo yote, hata yale ambayo nimesema tunafil murua, yanaweza kumuondolea mtu heshima, yanaweza kumuondolea mtu hadhi, hata hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawakinga. Sasa swali, wangapi waliopata kinga hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wapi? Kinga hii baada ya mtume hawakupewa masahaba, wamepewa hawa. Ndo narudi kuonyesha kwamba hili ni tabaka tukufu mno baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tabaka la pili katika utukufu ni itratuhu tahira, ni kizazi chake kitukufu. Ili ndo tabaka la pili katika hadhi ya utukufu katika Uislamu baada ya Bwana Mtume. Kisha ndo naenda katika tabaka la tatu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hao Ahlul Baiti waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hayo tuliyoyasema, je, wapi sasa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututajia majina mfulani na fulani na fulani. Sasa tuulize tafsiri ya Qur'ani, hao Ahlul Baiti waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nani na nani? Wakina nani? Katika tukio au namba moja, hadithi inayofahamika kama hadithul kisa, yani sababu ya kuteremka aya, kulitokea tukio likiitwa hadithul kisa, hadithi ya watu maalumu kufunikwa na kitambaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliokuwa katika kitambaa hicho, ndiyo ikateremka aya yenye kuwakinga. Aya hii katika Suratul Ahzab aya 33. Tukio lenyewe ni hadithul kisa, ni lile tukio la kisa, hadithi ziliyokuja kwa kuzungumzia wale watu waliowekewa kitambaa na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuteremka aya ya kinga kwao. Hadithi hii kwanza tunaambiwa hadha aqwa dalilin wa ashharuhu, hii ni dalili yenye nguvu zaidi na ndo dalili maarufu zaidi. Warawahu aimmatu sunna biasanida sahiha, na imepokewa na ahlu sunna kwa hadithi zilizo sahihi. Yaani ukitoka hapa nimekwambia aya ya 33 katika Suratul Ahzab imeteremka ya wahusu ahlul kisai. Hao ahlul kisa wametajwa katika vitabu vya ahlus sunna kwamba aya imeshuka ikiwa usu wao, tena kwa hadithi sahihi, ili ukitoka na wewe ukaisome sawa sawa. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyotoka kwa mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mke wake, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaitwa Ummu Salama radhiyallahu anha, anaitwa huyu Ummu Salama. Ummu Salama anahadithia namna aya ilivyoshuka ya kuwakinga Ahlul Bait. Anasema Ummu Salama, qalat in anna an-nabiyya Anna an-nabiyya jallala ala al-Hasani wal-Husaina wa Ali wa Fatima. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfunika al-Imamu al-Hasan na akamfunika al-Imamu al-Husain na akamfunika Aliyun alayhi salam na akamfunika Bibi Fatima alayha salam. Kawafunika nini? Kisaan, kitambaa cheusi. Ummu Salama anasema sababu ya kuteremka aya ya kukingwa kizazi cha Bwana Mtume, wahusika walikuwa watano tu, wala hakukuwa na ziada. Yani ahlul baiti waliotaharishwa na kukingwa na madhambi na makosa na kusahau, wa hata matuna fil murua, ni watano tu katika ulimwengu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ummu Salama anasema Bwana Mtume amemfunika al-Imamu al-Hasan, akamfunika al-Imamu al-Hussein, akamfunika Ali, akamfunika na Bibi Fatima alayha salam kisaan, kitambaa cheusi. Thumma qala, kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam maneno yake haya, akasema Allahumma haulai ahlu baiti wa khasati. Akasema ewe Mwenyezi Mungu, hawa ni watu wa nyumba wa yangu na ni kizazi changu special. Kwa nini wa khasati? Kwa nini? Kwa sababu kuna kusema kwamba na wake za Mtume katika ahlul baiti. Naam, wake za Mtume katika ahlul baiti, lakini ni wakusudi wao katika aya hii. Sasa Bwana Mtume anasema wao wake za Mtume sio wakusudiwa katika aya hii, wale waliokingwa na machafu na madhambi sio wao wakusudi wao katika aya hii. Ndo maana akazungumza akasema wa khasati, hawa ndio kizazi changu special. Tumeelewana mpaka hapo? Akasema adhhib anhum rijsa, ewe Mwenyezi Mungu wakinge na machafu, watahiruhum tathira, na uwatakase kweli kweli, uwatakase kwa kuwatakasa kukubwa mno. Wangapi hao? Tarudi watano, manake na Mtume watano. Yuko Ali, Hasan, Husaini, Fatima, lakini ukimwongeza na Mtume wangapi? Watano. Asema e Mwenyezi Mungu wakinge na machafu na uwataharishe. Faqultu, Ummu Salama anasema walipokuwa wale wote chini ya kile kitambaa, yupo Mtume, yupo Ali, yupo Hasan, yupo Hussein, watu watano walipokuwa katika kile kitambaa, anasema Ummu Salama, nikasema faqultu ya Rasulallah, nikasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, wa ana maahum, je, na mimi si miongoni mwao? Manake Ummu Salama anataka kumwambia Bwana Mtume, na mimi niache niingie katika kitambaa, na mimi niingie katika kitambaa hiko, je, mimi si katika wao? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, innaki ala khairin, hakika wewe uko katika khairi, lakini sio mkusudiwa katika kitambaa hiki. Sual, Ummu Salama, je, alishawahi kuingia katika kile kitambaa? Jawabu, hapana, hakuingia katika kile kitambaa. Na Ummu Salama anathibitisha kwamba hakuingia katika kile kitambaa, bal anachothibitisha aliambiwa yuko katika kheri tu, lakini sio muhusika katika aya ayatu tathhir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bal katika riwaya nyingine Ummu Salama Katika maneno mengine, Ummu Salama aliambiwa na Bwana Mtume, anti mina azwaji nabi, wewe ni katika wake wa Mtume. Walam yaqul, na hakumwambia Ummu Salama anti min ahli lbeiti, wewe ni katika ahlul baiti. Amemwambia katika maneno mengine, alimwambia waziwazi kwamba anti min azwaji nabi, wewe ni katika wake wa Mtume, kwa hiyo utakuwa katika kheri. Lakini hajamwambia anti min ahli lbeiti, kwamba wewe ni katika ahlul baiti hawa wakusudiwa hao katika nini? Katika aya. Maneno haya utayapata katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2424 kwamba Ummu Salama radhiyallahu anha athibitisha kwamba watu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukingwa na machafu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hawa watano. Kisha waweza kutazama pia Sunanu Tirmidhi hadithi nambari 3871, tena akasema hasanun sahihu Tirmidhi, akasema hasanun sahihun hadithi hii. Ukatazama vile vile, ukitazama Musnad Ahmad juzu ya 6 ukurasa wa 292, vile vile Almustadrak lilhakim juzu ya 3 ukurasa wa 158, wasahahahu wa wafaqahu Adh-Dhahabi. Pia Adh-Dhahabi anasema hadithi hii ni sahihi kwamba waliotakaswa na kukingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama watukufu namba 2 baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Ahlul Baiti alayhimus salam. Hahitaji salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hadithu Wathila. Hadithi nyingine, hadithi iliyopokewa na huyu bwana akiitwa Wathila, yeye naye anazungumza kwamba waliokingwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakaswa huwa ni hawa tuliozungumza watano, akiwemo ndani yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wathila huyu as-sahabiyu radhiyallahu anhu, sahaba bwana Mtume, qal, anasema jaa Rasulullahi ila Fatimata wa ma'ahu Ali, kwamba ameenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika nyumba ya Bibi Fatima, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa na Aliyun, akiwa na nani, na Hasanun, akiwa na nani, na Hussein. Hawa watatu walitoka, yani Bwana Mtume wakati anatoka yuko na Ali bin Abi Talib, anatoka yuko na al-Imam al-Hasan, anatoka yuko na al-Imam al-Hussein. Watoka waenda wapi? Wamfata Bibi Fatima alayha salam, waenda katika nyumba ya Bibi Fatima. Walipofika, anasema hatta dakhala, mpaka Bwana Mtume akaingia, faadna Aliya wa Fatimata faajlasahuma baina yadai, kwamba hapo Bwana Mtume akamwita Ali, akamwita na Bibi Fatima, akawaeka mbele yake. Wa ajlasa Hasana wa Husainan kulla wahidin minhuma ala fakhdhihi, kisha akamchukua Hasan na Hussein, kila mmoja akamweka katika paja lake. Hasan akakaa upande huu na Hussein akakaa upande huu, lakini Ali na Fatima wakiwa mbele ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma laffa alaihim thawbah, kisha Bwana Mtume akawazungushia nguo yake, akawafunika na nguo yake. Alipowafunika na nguo yake, thumma tala hadhihi alaya, kisha Bwana Mtume akasoma aya hii, Akiwa na maana ya kuthibitishia umma wa Kiislamu na ulimwengu wa Kiislamu kwamba jamanini, Ahlul Baiti wakusudi wao katika Suratul Ahzab aya ya 33 ni mimi mwenyewe Mtume na hawa wawili niliowapakata kila mmoja katika upaja wangu na hawa wawili waliokuwa mbele yangu, yaani Fatima na Ali, Hasan na Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Thumma tala hadhihi alaya, akasoma aya hii ipi? Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
Thumma qal Allahumma haulai ahlu baiti, kisha akasema ewe Mwenyezi Mungu, hakika watu hawa ndio watu wa nyumba yangu mimi Bwana Mtume, wa ahlu baiti ahaqu, na watu wa nyumba yangu ndo wana haki zaidi kuliko wengine. Aya imeteremka ikiwahusu hawa watano. Hadithi hii waweza kuitizama katika kitabu Musnad Ahmad juzuu ya 4 ukurasa wa 107, Al-Mu'jamu al-Kabiru lit-Tabarani juzuu ya 22 ukurasa wa 66, tena wa isnaduhu hasan, kwamba tukio hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kalifanya katika nyumba ya Bibi Fatima. Kwa hadithi ya kwanza, tukio lilianza kufanyika au lilifanyika katika nyumba ya Ummul Mu'minin, kwa maana ya kwamba Ummu Salama. Kisha Bwana Mtume siku moja akatoka akiwa na Ali, akatoka akiwa na Hassan, akatoka akiwa na Hussein, akaenda katika nyumba ya Bibi Fatima, akawakusanya tena, akawafunika na nguo yake. Alipowafunika, kisha akasoma aya ile ile, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira, ikiwa anazidi kukazia Bwana Mtume kwamba wakusudi wao ni hawa watano, akiwemo na yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithu Saad bin Abi Waqqas fil Mubahala. Namba tatu, baada ya Ummu Salama tumeona kisha Wathila radhiyallahu anhu, sahaba Bwana Mtume, yakanukuu tukio hili hili ambalo Bwana Mtume ameenda katika nyumba ya Bibi Fatima na akasoma. Sasa tumtizame sahaba mwingine ambaye ni hadithu Saad bin Abi Waqqas fil Mubahala, katika tukio la Mubahala. Tukio la Mubahala ni tukio la mapizano ambalo in short naweza kusema ni tukio ambalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiufupi kabisa alikuwa ana mapizano kati yake yeye Mtume na Mayahudi na Manasara, akiwa yeye Bwana Mtume asema kwamba Nabillahi Isa alayhi salam, kwamba Nabillahi Isa sio Mungu wala mwana wa Mungu. Ikawa mzozo ukawa mkubwa baina ya Mayahudi na Manasara, wakimtaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afahamu kwamba Isa bin Maryam ni Mungu au mwana wa Mungu, akubaliane na nukta na vipengele hivi kwamba Isa bin Maryam, Nabillahi Isa alayhi salam, kwamba ni mwana wa Mungu au ni Mungu, akubali kipengele hiki. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajadiliana sana na Mayahudi na Manasara. Ndipo ikateremka ayatul mubahala, aya ya mapizano. Mwenyezi Mungu akimwelekeza Bwana Mtume akimwambia, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka minal ilm, atakayekuhoji baada ya wewe kwisha kumjilia na ilmu, ilmu nimekupa wewe ya kuwaeleza. Sasa atakayekuhoji baada ya wewe kwisha kumjia na ilmu, faqul, mwambie ta'ala nad'a abnaana wa abnaakum, basi iteni watoto wenu na sisi tuite watoto wetu tuwapizane.
Wanisaana wanisaakum, na iteni wanawake upande wenu nye Mayahudi na Manasara, na sisi tuite wanawake upande wetu katika Uislamu. Kisha akaendelea kusema wa anfusana wa anfusakum, kisha nyinyi wenyewe muhudhurie na sisi tuhudhurie. Sasa ule wakati wa ule yale mapizano yataka kutendeka sasa, Bwana Mtume akafika katika mapizano umma wa Kiislamu, jamii ya Kiislamu. Kisha jamii ya Kiyahudi na Kinasara pia ikafika katika uwanja wa mapizano. Walipofika katika uwanja wa mapizano, sasa watakiwa Bwana Mtume upande wa Waislamu watoe watoto wasimame mbele, ambaye watoto hao lazima wawe watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mapizano hayo. Lazima wasimame watu katika mapizano yale ambao watu hao ndio watukufu mno katika ulimwengu wa Kiislamu katika mapizano yale. Ili nini? Ili karata idondokee kwa Waislamu na isidondokee kwa Mayahudi na nani na Manasara. Wabilfi'l Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawatanguliza wakina nani? Akawatanguliza wale tuliozungumza kwamba ni waliotaharishwa, watu waliokingwa na Mwenyezi Mungu, ndio watu watukufu mno baada ya Bwana Mtume, ndio waliowekwa mbele katika mapizano yale. Vitabu vyote Sunni na Shia kwamba hawakuwekwa yoyote, hakuwekwa sahaba pale tu. Narudia kuzungumza katika utukufu, masahaba ni daraja la ngapi? La tatu. Lakini daraja la kwanza ni mtume mwenyewe, daraja la pili ni kizazi cha Bwana Mtume. Na hata katika mapizano haya Bwana Mtume hakuchukua masahaba, Bwana Mtume alichukua kile kizazi chake kitukufu. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwita Ali, akamwambia Ali bin Abi Talib, wewe ndio utakuwa sawa sawa na mimi. Akasimamishwa Ali bin Abi Talib mbele. Bwana Mtume katika wanawake waliojaa katika ulimwengu wa Kiislamu. Fikiri Bwana Mtume pale anazungukwa wanawake wangapi wako katika wakati ule? Wengi. Lakini katika wale wanawake wote mpaka kuchanganya na wake zake, akamtoa nani? Akamtoa Bibi Fatima peke yake. Katika wale wanawake wote akamtoa Bibi Fatima. Bado huoni kwamba ile aya yazungumza watu waliokingwa na kutwaharishwa ni hawa? Kwa sababu ikiwa lau tufanye, ikiwa aya ile ilikuwa inakusanya na wake za Bwana Mtume, haya mbona hawakuwekwa katika yale mapizano? Lakini katika yale mapizano wametolewa wale wale tuliozungumza watano. Aliondoshwa Ali akasimamishwa mbele, aliondoshwa Hassan kwa upande wa watoto na Hussein, kisha akachukuliwa Bibi Fatima katika upande wa wanawake, katika upande wa watu wazima wanaume akachukuliwa Ali bin Abi Talib. Kisha Qur'ani ikasemaje? Thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin, kisha tuwapizane laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwashukie warongo, wawe Waislamu iwashukie laana ile, iwe Mayahudi na Manasara iwashukie laana ile. Sasa pale game change ikabadilika, pale game ikabadilika. Ikabadilika wakati gani? Tukio halikufikiwa, halikukamilishwa. Lakini kwa nini halikukamilishwa? Kwa sababu alipokuja askofu Najarani, alipokuja yule askofu wa Kiyahudi na Kinasara, alipofika mbele ya Bwana Mtume katika ule uwanja, akamkuta Bwana Mtume tayari ameweka timu yake mbele, yuko Mtume mwenyewe, kisha akamtanguliza mbele Ali, kisha akamtanguliza mbele Bibi Fatima, kisha akamtanguliza mbele nani? Hassan, kisha akamtanguliza mbele Hussein. Yule askofu akasema, ya maashara alyahud wan nasara, enyi Mayahudi na Manasara, inni ara wujuhan, mimi ninaona nyuso, lau talabat min Allahi tabaraka wa taala, lau nyuso hizi zingelimtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuzila aljabala min makanin ila makan, yani Mwenyezi Mungu auondoshe mlima kutoa pahala na kupeleka pahala pengine, la azala, Mwenyezi Mungu asingekuwa na kipingamizi mbele ya watu hawa. Fala tatabahalu bihim, askofu akasema basi msiapizane nao, fatahliku, mtaangamia, wala yabqa min wajhi al-ard, na wala hatobaki katika uso wa ardhi yahudiyan wala nasrania, hatobaki Myahudi mkikubali tu mapizano, hatobaki Myahudi wala Mnasara katika ardhi hii. Mapizano yakafia pale. Aliyemaliza mapizano yale ni askofu mwenyewe.
Akasema kwa nyuso hizi za Bwana Mtume alizozitanguliza basi maapizano hayamo. Ndiyo nasema hii hadithi ya muhimu, hadithu ya Saad bin Abi Waqqas katika tukio la mubahala, anasema lamma nazalat ayatul mubahala, ilipoteremka aya ya maapizano, Bwana Mtume akasema faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, njoeni na iteni watoto wenu na tuite watoto wetu. Katika suratu Al-Imran anasema daa Rasulullahi Aliya, Bwana Mtume alimwita Ali wa Fatimata, akamwita na Fatima, wa Hasana wa Husaina, akamwita na Hasan na Husain. Faqal, akasema Allahumma haulai ahli, ewe Mwenyezi Mungu, watu hawa ndio watu wa nyumba yangu. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Anathibitisha Saad bin Abi Waqqas kwamba hata katika tukio la mubahala tulitangaziwa ahlul baiti wa kina nani. Katika lile tukio la mubahala Bwana Mtume alithibitisha kwamba ahlul baiti ndio hawa watano, akiwemo na yeye miongoni mwao. Hawa ndio wahusikao katika ayatu tathhir, na Bwana Mtume aliliweka wazi katika tukio la nini? La mubahala. Hayo ni maneno ya nani? Ya Saad bin Abi Waqqas ambayo utayapata katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2404. Akasema wa hadha yadullu ala annahum humul maqsudun, ndio walikusudiwa bi ahli albaiti inda al-itlaq al-khas. Hawa ndio wakusudiwao, kwamba ahlul baiti waliokingwa hawa ndio wakusudiwao katika aya hii, na siyo ziada. Namalizia mazungumzo yangu kwa kaulu sahaba, kauli ya sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Kuna mtu anaweza akasema kwa nini hukumtaja Ibn Abbas hibrul umma? Kalamu yake, wino wake umejaza mafunzo ya Kiislamu. Kalamu ya Ibn Abbas, wino wake umetafsir Quran. Kwa nini hukumtaja Ibn Abbas? Umeenda umewataja wakina Saad bin Abi Waqqas, umemtaja Ummul Mu'minin, lakini twamjua Abbas kwamba Ibn Abbas ni hibrul umma. Umemwachaje Ibn Abbas? Knowledge kubwa ya Uislamu, mikono ya Ibn Abbas, uandishi wa Ibn Abbas, elimu kubwa katika tafsiri ya Qur'ani, mikono ya Ibn Abbas. Umemwachaje Ibn Abbas? Ibn Abbas katika riwaya alipozungumza Ahlul Baiti waliokusudiwa katika Suratul Ahzab aya ya 33, anasema hiya fi Ali, aya hiyo imeteremka, hiya fi Ali, imeteremka kumuhusu Ali wa Fatimata, na imeteremka kumuhusu Bibi Fatima, wal Hasani wal Husain, na imeteremka kumuhusu al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain. Nani? Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Lakini vile vile katika kumalizia, tutazame anayeitwa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah fi Minhaj Sunna. Ibn Taymiyyah katika Minhaj Sunna, na yeye vile vile akazungumza maneno kuwahusu hawa watano. Akasema maneno yake mazuri kabisa, akasema hadithul kisai sahihun, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kumfunika nguo Hasan, Hussein, Ali, Bibi Fatima na yeye mwenyewe ikiwa ni sababu ya kuteremka aya katika Suratul Ahzab. Anasema wa huwa yadullu ala fadilati ahli alkisa, yaonyesha utukufu wa wale watano waliofunikwa na kitambaa kile, wa annahum min ahli albaiti alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa taharahum tathira. Allah.
Ndio maana An-Nawawi katika kitabu chake Sharhu Muslim, katika kitabu chake juzuu ya 15 ukurasa wa 76 anasema wa hadha alhadithu, yani hadithu alqisa, wa hadha alhadithu dalilun ala anna Fatimata, ni dalili ya kwamba Bibi Fatima alayha salam wa Aliya na Ali alayhi salam wal Hasana na al-Imamu al-Hasan alayhi salam wal Husaina na al-Imamu al-Husaina alayhi salam min ahli baiti, ni katika watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni wakusudiwa katika aya ipatikanayo katika Suratul Ahzab aya 33 ambayo inasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Allah. Kwa hiyo utaona kwamba tabaka la pili baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika utukufu ni tabaka hili ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha aya akituthibitishia kwamba watu waliokingwa na machafu na madhambi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni daraja la pili katika utukufu katika ulimwengu wa Kiislamu, basi ni hawa Ahlul Bait alayhimus salam. Ndio utaona mpaka kuna watu wakaweka kaswida kwamba kwa watu watano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauzima nini? Kauzima moto kwa watu watano. Ndio maana unaona unakuta nini? Kuna tawassul, kuna kutawassul bi ahli al-kisa, waweza kufanya tawassul kupitia hawa ahli al-kisa. Kwa nini? Kwa sababu ni watu watukufu mno wanaotambuliwa na Qur'an, sio watukufu kwa kuelezewa, bali ni watukufu ambayo Qur'ani imeshuka kuwahusu. Na mimi nimeanza kuizungumza aya ya kwanza iliyowazungumza Ahlul Bait na alayhimus salam, iliyo tena nimeanza katika hadhi ya utukufu wao, hadhi ya kwamba hakuna, tukiondosha kipengele cha masahaba, hadhi ya kuonyesha kwamba hawa ndio watukufu waliokingwa na kutaharishwa pekee katika ulimwengu wa Uislamu baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa minhum, akiwemo miongoni mwake al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambaye anaitukusanya katika masiku haya. Kwa nini twayazungumza haya? Twazungumza haya kwa sababu twataka kufika katika jambo lililotokea katika siku ya kwanza ya Muharram mpaka siku ya 10 ya Muharram, ambapo hapa likimuhusu huyu mtukufu mno al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam khassasahu bil hadithi. Pia Bwana Mtume ana mazungumzo special kumuhusu huyu al-Imamu al-Husaini. Katika mazungumzo maalum ya Bwana Mtume alipomtoa al-Imamu al-Hussein akamzungumza peke yake kama al-Imamu al-Hussein, na yeye ni kana katika miongoni mwa mazungumzo ni haya ambayo Bwana Mtume amesema, Husainu minni wa ana min Hussein, kwamba Hussein anatokana na mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mimi Mtume natokana na al-Imamu al-Hussein. Ahabballahu man ahabba Husaina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda kila mja anayempenda al-Imamu al-Hussein ala al-fariqain. Hadithi hii haina mashaka kwa Suni na Shia kwamba Bwana Mtume amemspecialize katika mazungumzo al-Imamu al-Husaini alayhi salam kwa kusema Husainu minni wa ana min Husain, Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na mjukuu wangu huyu Husain. Ahabballahu man ahabba Husaina, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpenda kila mja anayempenda al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini katika mazungumzo mengine Ambayo tutakuja kuyatizama kwa miwani mingine, mazungumzo mengine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia Waislam, innal Husaina misbahul huda wa safina. Jamani, hadithi hii amuipati, innal Husaina misbahul huda wa safinatun naja, kwamba al-Imamu al-Husaini alayhi salam anasema ni taa ya uongofu na jahazi lenye kuokoa. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kuspecialize mazungumzo yake kumuhusu al-Imamu al-Husain, anasema innal Husaina misbahul huda, hakika al-Imamu al-Husain ni taa ya uongofu, wa safinatun naja, na ni jahazi lenye kuongoa. Kwa hiyo utaona kwamba tuna haja katika haya masiku 10 kumsoma al-Imamu al-Husain alayhi salam kupitia yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni vipi kawa lazima tuwe na hizi majalis, lazima ziwe zina mission na vision muhimu. Darasa zetu hizi lazima tuwe tuna malengo na tuna lengo letu kuu na tuna dhamira, ni muhimu. Lazima tufikie kwamba kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema Husainu minni wa ana min Husain, na walikuwa watano. Vipi hapa amemtenga al-Imam al-Husain, kamsema naye peke yake kwamba Husaini atokana na mimi na mimi natokana na al-Imam al-Husain. Lakini kwa nini aende pia kutuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam innal Husaina misbahul huda? Kwa nini aseme al-Imam al-Husain alayhi salam ni taa ya uongofu, wa safinatun naja, na ni jahazi la uongofu? Kwa nini? Kwa nini al-Imam al-Husain? Kwa nini asituambie wale katika ahlul kisa? Kwa nini asiseme Aliyu misbahul huda wa safinatun najah? Kwa nini asituambie Fatima? Kwa nini asituambie Hasanu misbahul huda wa safina? Kwa nini al-Imam al-Husain? Haya ndio ya kujifunza katika safari hii ya Karbala, katika safari hii ya haya masiku 10, toka siku ya kwanza mpaka siku ya 10. Kwa hiyo insha Allah leo tumeanza na aya moja ambayo yatutambulisha kwamba ukiwa na mashaka, je, mimi niwe tayari kusikiliza mazungumzo kumuhusu al-Imam al-Husaini alayhi salam au nisiwe tayari? Wakati wajiuliza, je, mimi niwe tayari kama muhadhiri au khatibu wa Kiislam, je, niwe tayari kumzungumza al-Imam al-Husaini alayhi salam au nisiwe tayari? Qur'ani yakwambia utaachaje kuwa tayari? Waweza kuepukana vipi kumzungumza al-Imam al-Husain, mtu ambaye aya ya Qur'ani imeteremka kumthibitisha ni mtu aliyetakaswa na kukingwa na ni mtukufu mno katika ulimwengu wa Kiislamu baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kabla sahaba na kabla ya masahaba. Vipi utaacha kumzungumza? Kwa hiyo ndugu zangu, katika darasa yetu itakayoendelea kesho insha Allah tutaitazamia aya ya pili iliyozungumza Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.